Asanteni sana. Speaker, protect me. Asanteni sana kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Nimesikia mtu anasema hapa ati Switzerland ati president anaenda bungeni na anaenda nini na baiskeli.
Hiyo ni ukweli.
Ni ukweli, lakini Kenya tungefanya hivyo. Lakini Kenya hatuna baiskeli. Kenya baiskeli ni Waluya peke yao ndio wako na baiskeli. Na Waluya si president. Unataka Raila aendeshe baiskeli na tangu azaliwe hajawahi endesha baiskeli. Mwenye anajua kuendesha baiskeli ni Musalia Mudavadi. Angekuwa president, ungeuliza mbona hajaenda bungeni na baiskeli. Point number 2. Sahi Kenya kama hautakubali Ruto na hautakubali Raila Amolo Odinga, tutakuforce kuwapenda. Kwa sababu ya vitu ngapi? Vitu mbili. Mtu sahi anapiga siasa ya ukabila ati sijui Nilot versus Bantus. My friend, 207 tuliconfirm ya kwamba Bantus wameshinda na Nilot wameshinda Bantus Kenya. Kwa hivyo sisi tumesema William Samoei Ruto tano tena. 2027 Raila ndio huyo anaenda AU, anaenda kuwa president ya president. Wewe bado umekaa hapo unapiga hesabu ya 2027. 2027 tushamaliza. Mtu mwenye rutaki hapo ni mtu mmoja peke yake. Mtu rutaki hapo ni deputy president Rigathi Gachagua. Anatuharibia time, tunataka Gladys Wanga achukue. Point number 2. Mtu anauliza hapa ati watu wa Migori wajawekwa kwa ministry yenye nani amechagua juzi, Ruto amechagua. Nyinyi kama nyinyi ndio mshachagua ma foreigners mkaweka wabunge wenu, mnataka Ruto waone aje? Nyinyi wenyewe kwanza chagueni watu wa Migori. Mmechukua watu wa Somali mmeweka wabunge huko. Hawezi saidia mtu. Alafu nakuja hapa Jacaranda, endeni Migori. Point number 2. Point number 2. Point number 2. Point number 2. Mtu anauliza hapa mtu silolana kama Rigathi Gachagua. Ati maminista wenye wamewekwa watafanya kazi. Nyinyi kama wewe ni Mjaluo uko hapa ama Mluya uko na akili timamu, hautumii akili kama helmet, ufai kuuliza swali kama hiyo. Juzi hapa tulikuwa kwa dilemma. Wajaluo wamesoma mpaka no school ahead, lakini unapata mkubwa wa daktari ni Nakhumicha. Hiyo kitu ilikuwa inakufurahisha. Mtu mwenye anafanyia watu postmortem, mtu amekufa, amezikwa Shakahola. Mtu anaenda anapima nini yake, mifupa yake, hadi ajui nini iliua huyu mtu, alinyongwa dakika ngapi. Ati sasa mkubwa wake ni Nakhumicha. Halafu unakuja kupiga hapa kelele hapa Jacaranda. Watu wako bungeni, watu wamesoma, mtu kama Babu Owino amesoma mpaka kijana kuna 32 years. Lakini nywele za watu zimeanza kutoka kwa kichwa. Inaitwa wisdom. Alafu mkubwa wake ni Kimani Ichung'wah. Wewe unafurahia hiyo maneno wakati Wajaluo wanaumia. My friend, ingekuwa ni kupenda kwangu, Wajaluo wangechukua viti zote. President peke yake tuachie Ruto. Kwa sababu gani? Angalia hata huyo Ruto mwenye ako akili ni mjanja, anajua hii maneno. Angalia hata hapa Nairobi Wajaluo wamedominate. Ingia hata town center hapa Nairobi. Niliwaambia kitu jana. Masilolana wenye wajaenda town, wenye walibebwa na Probox kwa boot, wakawekwa Jacaranda, wajawahi kanyaga town. Ndio wanaongea hiyo maneno. Enda hapa town center. Street zote utapata street inaitwa Ronald Ngala, Raila Amolo Odinga, Tom Mboya. Umewahi sikia ya Churchill? Umewahi sikia hii street inaitwa Wamuthoni Street? Umewahi sikia? Street zote zinaitwa Raila Amolo Odinga. Mzee Jomo Kenyatta Avenue. Sijui gani my friend Tom Mboya. Hakuna Mkikuyu mwenye amesoma. Mkikuyu mwenye amesoma kabisa ni standard 7 dropout. Na sasa wote wako na PhD. Nataka niwaambie hivi, mwenye watafanya kazi ni hao Wajaluo wenye wamewekwa, na si hao peke yao. Kupenda kwa Ruto angependa kufukuza maministers wote waweke Wajaluo. Huyu Mkikuyu mwenye alikuwa kwa Minister of Finance, Ruto alimtuma, bwana, my friend, niko broke, enda uniibie milioni 2. Jamaa aliiba pesa zote zilikuwa account mpaka ameiba jina ya William Samoei Ruto. Bado mnataka kuwe hapo. Ruto akitumia watu werevu, mnaona ati Ruto akuja achukue mtu hapa Jacaranda. Mtu mwenye amechanganyikiwa maisha yake anaongelesha microphone, ajue anaongelesha nani? Utaweka minister wa nani? Sisi kama Wakenya tuache kublame Raila Amolo Odinga. Tunajua Raila Amolo Odinga ndio kanisa mzuri hata kushinda ya Pastor Ezekiel.
Kwa sababu gani? Anne Waiguru aliiba pesa ya NYS. Watu wa Kenya wote walikuwa wamekasirika naye, hata angerudia gavana ya nini Kirinyaga, lakini walikati alipiga magoti akaomba Raila the Father, Raila the Son na Raila the Holy Spirit. Ni msafi kama pamba. William Samoei Ruto wakati aliona maisha maneno ni ngumu, alienda akapiga magoti akaomba Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Raila sasa ni Ruto ni msafi kama pamba, hajawahi huwa hata mende. Wewe ni nani unasema ati Ruto ni mbaya? Kama Ruto ni mbaya na Raila ni mbaya, enda ulete baba yako tu convince tumuite baba. Baba ni baba kwa sababu. Asanteni.
Thank you very much.